Tunaangalia Simba kapigwa, Yanga kapigwa. Tunaendelea kuangalia kile ambacho kimewaua timu hizi.
Yaani mwendo wa kuzunguka tu.
Sawa, leo tu atakudodosa, lakini jamaa kimya.
Kwani leo imekuwaje?
Eh?
Leo imekuwaje?
Kwani wewe umesikiaje?
Mmefungwa.
Sasa kwa tumefungwa jezi, tumefungwa keko.
Basi tuishie hapo kwamba leo mmefungwa.
Kwani wewe umesikiaje?
Mmefungwa.
Sasa unataka mimi nikwambieje?
Kwamba mmefungwa.
Sasa wewe unauliza wewe bwana, kwa sababu uko live, sitafute maneno bwana.
Kwani mbona mbona hapo wewe bwana wewe uko live, kwani alikuwa anataka kusema nini?
Wala mimi simtafuti maneno bwana Mgunda. We, Sijui pale nitaka kusema nini bwana Mgunda wake anasema wewe uko live hapo.
Usitafute maneno.
Mi nadhani alikuwa anataka kukupa kubwa.
Sasa wewe unajua wewe kwani usitafute maneno bwana. Uko live hapo.
Kuna kitu Mgunda kabaki nacho unajua. Kuna kitu Mgunda alibaki nacho.
Kabaki nacho moyoni, alitaka kukitoa akaona usitafute maneno.
Kabaki nacho moyoni akaambia. Yaani hiyo live tu ndio imemfanya asitoe panga. Eh bana, Simba kala 1-0, Yanga wakaona kama zile chache wakaongeza, umeona donge. Lakini tuangalie timu zetu za Tanzania katika ushiriki.
Tumekwama wapi?
Tumekwama wapi? Maestro.
Au mechi za ugenini, kwa maana kila mmoja anashindia kwake, labda napiga na labda pengine sisi tutakuja kushindia kwetu. Inawezekana haya mambo haya.
Labda mimi nianze.
Uanze.
Ukiangalia mechi zote mbili kwanza zilikuwa na vitu vya kufanana, alafu kila mtu pia kuna maeneo ambako alikuwa na shida ambazo ni unique kwa upande wake. Kwa mfano, overall kwa Simba na Yanga hii, kote kulikuwa na shida moja ambayo huwa tunaiona ambayo ukiangalia tuna ligi yetu hapa inatuaminisha kwamba tuna wachezaji ambao wanaweza kutumia nafasi zikipatikana, lakini mara nyingi wakiwa wanacheza away hali ya kujiamini huwa inapungua, ama pia wakiwa wanacheza mechi za kimataifa hali ya kujiamini huwa inapungua, na ndio maana even the best players wale ambao atakufungia goli 20 kwenye ligi, ukiangalia idadi ya magoli aliyofunga kwenye game za kimataifa zinakuwa sio kulingana na inavyokuwa domestically, na unagundua kwamba labda bado hatuna wachezaji ambao kuna daraja fulani hawajalifikia, lakini kwa kiwango ambacho kimeonyeshwa ni kile kile ambacho huwa tunakiona siku zote, kwa sababu timu zetu hauwezi kusema zinaweza kucompete na kina Al Ahly ama Zamalek ama Pyramids katika kusajili wachezaji. Kuna wachezaji ambao sisi tunaweza kuwa afford, na uhalisia ni kwamba when it comes to michuano ya kimataifa ubora wao kuna eneo ambako utakuwa limited. Kwa hiyo ni matokeo ambayo wala hata sio ya kushangaza sana, kwa sababu sio mara ya kwanza. Ukiangalia nadhani mara ya mwisho wakati Yanga wanakwenda kucheza mechi ya kimataifa, si watu wengi walikuwa wako confident. Matokeo aliyopata sawa, inawezekana alikuwa mazuri, lakini sidhani kama ni ya kutosha kumpa mtu confidence kwamba bana hawa wanaweza wakaenda kumapproach mtu kama Monastir katika mazingira kama hayo. Na kitu kimoja ambacho mimi napenda kukisisitiza ni kwamba timu hizi zimekutana na aina ya upinzani tofauti na ule ambao huwa zinakutana nao kwenye ligi yetu, na mind you zimecheza na timu ambazo sio bora kuliko, kwa maana ya Premier best of the best clubs hapa Afrika. Wamecheza na daraja la pili au la tatu la ubora na bado performance ikawa vile. Inakueleza jinsi ambapo labda ligi yetu ilipo when it comes to quality.
Kwa hiyo
Ni matokeo ya mchezo kwa maana ya kushindwa kwa Simba na Yanga kabisa, au ni game yenyewe imeamua, Maestro?
Japo sijaelewa vizuri swali lako.
Yani swali langu lina maana hivi kwamba mechi inaweza ikachezwa mkakutana na watu bora wa aina mbili na mmoja akapoteza mchezo kutokana na game ilivyo, au inawezekana ikawa kwamba hauna kabisa, umekutana na mtu ambaye amekuzidi kupita kiasi.
Ndio.
Ndio swali langu lilipo hapo.
Ndio swali lako lilipo.
Labda nisaidie kidogo kufafanua, najua umeelewa. Twali, kwa nilivyomuelewa mimi anamaanisha kwamba je, ni kesi ya kwamba zimekutana timu mbili bora alafu pale kwenye game ndio ikaamuliwa kwamba bwana mwenye nguvu ashinde, au ilikuwa ni mechi ambayo inaonekana clearly kabisa huyu dhaifu, huyu ana nguvu?
Bado tunaangalia Simba kapigwa, Yanga kapigwa.
Tunaendelea kuangalia kile ambacho kimewaua timu hizi.
Yani mwendo wa
Nilikuwa nataka kuweka muktadha kidogo katika kitu alichokuwa anazungumza maestro.
Ndio.
Kwa msimu uliopita kwa mfano kwenye English Premier League, Man City ndio timu ambayo ilifunga magoli mengi ya set piece ambazo sio za penalty.
Ndio.
Magoli 21 walifunga. Na Liverpool walifuatia wakiwa na magoli 19.
Walifunga.
Sasa muktadha anaojaribu kuweka maestro hapa ni kwamba huo ndio mchezo ulivyo kwamba hizi ndio timu bora kwa mfano kwenye EPL kwa misimu mitatu mpaka mitano iliyopita. Na unaona kwamba bado kwa mfano Man City katika magoli 99 waliofunga 21 ambayo ni inaweza ikawa sio asilimia 33, inaweza ikawa imepungua kidogo 29, 28, lakini hoja ni kwamba set piece ni sehemu muhimu sana ya kufunga magoli kwenye mchezo, na ndio maana hata timu kubwa kama Pep
Set piece kwa yule anayetusikiliza, mipira ile ya kutenga, mipira kule Kenya wanaita ikabu, mipira
yes, na
Iliyokufa, iliyotuama, iliyotuama.
iliyokufa, mipira ya adhabu ndogo, mipira iliyotuama.
kwa hiyo
Maanake mwingine unaweza ukawa umemwacha mbali kidogo.
ni sehemu muhimu
Mwacha mbali.
Ndio.
sana ya ufungaji wa magoli katika mchezo. Kwa hiyo whether mjadala upo kwenye ubora wetu katika kuzuia na kuziattack
Ndio.
Yeah. Lingine sasa.
ni jambo lingine, kwa sababu at the end of the day mpira uchezwe Uingereza, uchezwe Jupiter, uchezwe wapi, set piece zitakuwa na umuhimu ule ule kwenye kwa njia moja ya njia kuu za kutafuta magoli.
Yeah. Nadhani Twalibu, swali lako nimekujibu.
Umenijibu.
Nimekujibu.
Umenijibu. Na nina swali kwa Jemedari. Jemedari, swali langu, tumeona hapa takwimu ambazo amezitoa Jeff. Man City na Liverpool wameongoza kwa kufunga magoli mengi ya mipira ambayo imetuama. Mipira ya ikabu kama alivyosema Maulid.
Ikabu.
Ndio.
Hiyo umejua leo eh?
Ndio ameipokea leo.
Hii ndio umeipokea leo. Basi chukua.
Tunaendelea.
Sawa, twende.
Anaendelea kujifunza.
Chukua.
Kadri tunavyokuwa tunapata vitu vipya.
Ichukue hiyo. Ndio.
Maisha yanakwenda hivyo.
Ndio.
Sasa namna ya kuweza kupambana na hili, maana hizi timu mbili ambazo zimetajwa kwa England ndio timu ambazo zimetawala kwenye ubingwa kwa misimu mitatu miwili hivi. Unaona namna ya kupambana na hivi, unatakiwa uwe na wachezaji wenye sifa zipi?
Kwanza tuendelee hapo hapo kwenye set pieces. Unajua ni topic kwenye coaching. Sawa. Nafundisha watu namna ya kujilinda na mipira ya adhabu, na mnafundisha watu namna ya kushambulia mnapopata nyinyi hizo adhabu. Na unajua tunazungumza hapa set pieces, mipira iliyokufa na nini, watu wanatakiwa kujua kwamba ni direct na indirect free kicks zipo humo, penalties
Ndio.
Penalty,
Zimo humo.
ziko humo, corner kicks zimo
corner kicks,
Zimo humo.
humo.
Ndio.
Yaani mipira yote ya faul tutakayopata karibu na eneo la timu pinzani, hapo tunashambulia. Tukipata kona,
set pieces,
Hasa zile za moja kwa moja.
yes, tukipata penalty, hata ikiwa indirect free kick, kwa sababu bado ni set piece na inaweza ikatumiwa vizuri, kwa sababu sinaguswa na watu wawili.
penalty. Yeah.
Unafanyaje? Unapiga ili mbele kule mtu akaongeze, au unamgusia mtu apige mpira uingie? Sasa kuna udhaifu kwetu sisi. Mimi shida yangu ni moja tu kwenye tukizungumza kwamba hili jambo mbona tunalifanya kama tatizo letu tu na dunia magoli yanafungwa na hivi vitu vinafundishwa. Si shida yetu ni kwamba kwangu mimi ninavyoona kwamba si tukishambuliwa tunafungwa na hivyo vitu, tunahukumiwa navyo na wala hakuna shida. Lakini tunapopata sisi tunashindwa kutumia. Kwa sisi ni dhaifu kwenye hilo eneo, tupaswa tukubali, kwa sababu attributes unazozitaka wewe Twalib, watu wafanyeje? Kwa mfano kwenye mpira ya kona, kwa mfano kwenye mpira ambayo sio kona lakini pembeni, mpira lazima utaingizwa kati ili watu wakauattend. You need to have people with heights. Watu wachezaji wenye vimo virefu ndio watakusaidia zaidi.
Virefu.
Ndio maana utakuta wakati fulani tuna washambuliaji ambao ni warefu, lakini tunaposhambuliwa anarudi nyuma kuja kusaidia kuokoa.
Yeah.
Kwa nini asibaki kule? Kwa sababu tunahitaji watu warefu waje kusaidia kuokoa. Tuna mabeki ambao ni warefu nyuma.
Kusaidia kuokoa.
Tunapoenda kupiga kona, kwa nini tusiache washambuliaji peke yao? Tunawapeleka mabeki kwenda kusaidia, kwa sababu mpira tunaitegemea itakuja juu. Kwa kimo kitatusaidia kuweza kuattend mpira na kupiga kichwa ukaingia, au ukampasia mtu mwingine mpira ukaingia.
Usipate tabu, unaweza ukatoa mfano Gareth Southgate alivyokuwa anamtumia Harry Maguire kwenye World Cup.
Ali Maguire.
Lakini yani
Mbona eneo hilo umecheka kidogo?
Ali Maguire. Jamani, Ali Maguire huyu.
Anakufa naye yani.
Hapo kwa Jemedari, Twalibu anazungumzia attribute ambayo sasa unakwenda kuijibu. Hizo attributes unasema tunamchukua defender ambaye ni huyu anajua hawezi kukaa na huyu. Mfano pale Arsenal labda Magalhaes na nani na Saliba, unaangalia 6 6-3 6-2.
Na Saliba.
Huwezi
If kama sikosei unasema au 6-2 6-3 6-2 how, lakini unasema wakati mwingine atakuja Granit Xhaka, sijui ni refa atakuja
Yani nikupa mfano tu, nikupa mfano mmoja tu. Ukiona fanya Chelsea wanaenda kupiga wanapenda kupiga kona. Huwezi kumkuta N'Golo Kante ameingia ndani pale kwenye shimo.
Ndio, sawa, anasubiri
N'Golo Kante utamkuta amesimama katikati ya kiwanja, anasubiri zile rebounds zikienda akacheze pembeni. Kwa sababu pale ndani utakutana sasa na 6, 6.7, 6.5.
sita, sita ngapi hivyo.
Wote hapa.
Ambapo wewe unaelea tu.
We kindululu unarudi nyuma huko.
Fupi unarudi huko.
Ambacho nataka kusema nilichokuwa kusema kitu kimoja, hizo hizo attribute ambazo wewe ulikuwa unazungumzia pia, kwa mujibu wa takwimu pia zinazoendelea, au City wamefunga, Liverpool wamefunga, bado pia wamefunga hizo hizo 6 3, 6-3 6-2 6-5, yani hao wengine kwenye attribute hizo hizo ambazo tunazizitaka bado pia wamefunga, wameruhusu magoli pia.
Yes. Yes, nakubali. Nataka nikwambie kitu kingine.
Doesn't matter kwamba yeah.
Kuruka ukapiga mpira kichwa, mbali na kuwa na kimo kizuri, lakini pia ni technique A, lakini pia ni kipaji B, lakini pia ni ujasiri.
Yes. Yes.
Sawa? Kulikuwa na watu kama akina Tim Cahill. Kimo chake sio kikubwa sana, lakini alikuwa anaongoza kwa kufunga magoli ya vichwa. Sio? Hapa Dar es Salaam au Tanzania kulikuwa na mtu anaitwa Idi Kaoneka. Tulikuwa tunamuita mnyama.
Yes.
Kimo kama mimi, lakini mipira yote ya kona anapita mbele, anapiga, anafunga.
Napita mbele. Mbele ya defenders warefu.
Cross anapita mbele, anapiga, anafunga. Kwa hiyo ni technique, ujasiri pia, sawa, na uwezo wako wa kuruka. Sasa hivi au nitakao kutajia hizi ni exceptions. Ziko exceptions chache, lakini misingi ya kuwa tunataka tufunge au tunataka tuziattend tufanikiwe iweje? Lazima inabaki kuwa ile ile, lazima mtu awe na hate.
Upate watu sahihi.
Yes, lazima mtu awe na hate kubwa. Sawa. Sawa, mbona fulani alikuwa mfupi? Mbona fulani alikuwa hivi? Hii haiondoi ukweli kwamba kuna misingi inayotakiwa mchezaji wa eneo fulani aweje. Tunapofanya kitu hiki kiweje?
I agree. I agree.
Sawa.
Misingi ni misingi, I agree.
Misingi inabaki kuwa vile vile na wala haiondoi ubora wa mchezaji husika kwamba hawezi kupiga kichwa, kwa sababu kuna watu warefu na kupiga kichwa pia tatizo.
I agree.
Wapo, sio wako watu warefu lakini
Yeah, it's true.
Mfano mzuri alikuwa striker wako Tore Andre Flo.
kupiga kichwa, yes, kupiga kichwa pia ni tatizo, si ndio? Lakini haiondoi ubora wake. Wala tukisema Twalib ni defender, lakini Twalib ni mfupi huyu bwana, hawezi kucheza mpira wa kichwa, haiondoi uwezo wa Twalib kwenye kucheza, kufanya tackling, kucheza mpira kwa maana passing accuracy, vitu vingine haviondoi.
Kwani Aucho jana pale alikuwa ule mguu ulifuata nini?
Ndio sasa ujasiri amezungumzia Jeff pale, unataka kuwa jasiri kutumbukiza kichwa, kwa sababu mpira unajua saa zingine ukipigwa unapigwa una kasi.
Jeff.
Ujasiri kama Phil Jones, John Terry, unakumbuka John Terry kwenye World Cup?
Yes, alibabuliwa na Diaby.
Achana na Diaby kwenye World Cup mechi ya England na Slovakia ile 2010. Kona mtu anabutua chini, Terry kaweka kichwa.
Mfano wake mingi ni
Phil
Diaby anataka
England.
Jones ndio shughuli zake.
kufunga Arsenal Chelsea, Terry katumbukiza kichwa, Diaby kapiga usoni.
Kwa sababu mtu kama Phil Jones mseme kwa yote yale sijui injury, lakini ni jasiri kamanda kweli kweli.
Ukiweka unaweka mguu, yeye katumbukiza kichwa. Kapigwa usoni, katolewa nje, lakini goli halijafungwa. You see that?
Ndio.
Alikuwa hapa Nadir Haroub Cannavaro.
Ndio.
Yes. Nadir.
Utafanya utakavyofanya, kia atatumbukiza kichwa. Sio?
Ndio.
Tumecheza na watu wengi ambao walikuwa na uwezo wa kupiga vichwa muda mrefu.
Lakini Cannavaro huyo huyo unakumbuka Drogba alimfungaje?
Achana na Drogba. Nataka niwape mfano watu wanamsahau mtu anaitwa Felix Sunzu.
Sunzu ndio.
Sunzu.
Alikuja hapa na Lupopo nafikiri kama sikosei.
Alipita hapa ndio.
Na Lupopo.
Alikuwepo pale Wisdom Ndlovu na Cannavaro wanacheza na Young Africa pale. Au si kidogo kimo ni cha juu ukilinganisha labda na kina Job walioko sasa. Lakini Sunzu, Young Africa uchukua goli 3 pale kwa moja. Sunzu mpira mmoja anaenda anaruka, anaupiga kichwa kwenye space alafu anaenda mwenyewe, anauwai, anampiga chenga sasa mtu mwingine, anatumbukia.
Ana uwai.
Ikafika hatua Cannavaro na Wisdom yani wanasukumiana, nenda wewe, nenda wewe, kwa sababu mpira mirefu yote kacheza yeye.
Na Wisdom. Nenda wewe, nenda wewe. Anacheza yeye.
Na ni kwa sababu huyo mtu anaweza kucheza mipira mirefu. Lakini si tulikuwa na Mwaikimba.
Kwani alikuwa anaweza kucheza mipira mirefu?
No, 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 no.
Sisi tulikuwa na Ikpe, kwani alikuwa anaweza kucheza mipira mirefu?
Sapong.
Na hawa wote ni warefu, sio?
Additional kwamba hivi hao wengine jemedari unaosema, hata hao waliokutana na Young Africans jana pia ndio inakuja ile swala kwamba kuhamisha mpira kutoka kwenye mguu kwenda kwenye kichwa. Sasa nasema hivyo. Angalia yule striker wa Horoya, yule mrefu, nani anaitwa?
Ndiaye.
Ndiaye. Aliangalia weakness tu, akasema mipira hiyo mirefu, akawa anakwenda inapigwa mipira mirefu pale kwa Kapombe, katikati Kapombe na defender. Kwa hiyo anakwenda pale ana nodi yule winga anatoka mbio. Au mpira mwingine mrefu anakwenda kwa Shabalala kwa sababu anaona hawa height zao ni fupi. Kwa hiyo ngoja nikakae pale. Hiyo ni hakika kama mimi hapa ndo naweza nikapita. Na hata wale strike, wale wafungaji wa mabao waliofunga. Defender mmoja wa Tara ule wa jana wa Monastir. Baada ya kufunga magoli yale mawili, kuna mpira mmoja tena kona ukapigwa, afu ule kaenda kapiga kichwa kwa chini. Anamwambia mwenzake leta, weka juu pale, yani weka juu, weke pale juu, yani ipite. Kwa hiyo anajua kwamba weakness hii mimi nakwenda kutumia weakness hii, ndio hiyo kuhamisha mpira sasa kwenye akili za mguu kupeleka kwenye akili
ya kichwa.
Na hapo tunaposema Maeso ni kwamba unajua katika maeneo mengi ambayo kwa mfano Young Africa waliokutana na Monastir kwenye eneo la hatari, ulikuwa unaona labda Job amekwenda ameslide, amefanya slide tackle mbili clear kabisa nzuri, ameokoa. Lakini katika situation ile ile tena anacheza na Boubacar Traore kwenye situation ile ile, kama mpira ungekuwa ni wa juu, maana yake ingekuwa tatizo.
Ni tatizo.
Sawa. Lakini watu wasisahau kwa nini tunazungumzia hizi set pieces. Young Africa mfungwa kwa set piece mabao mawili, Simba mfungwa kwa set piece. Sababu Simba mfungwa kwa kona pia.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Simba waliwahi kufungwa katika magoli matano wakicheza na Vita. Matatu ilikuwa na set piece. Sio?
Kaizer Chiefs.
Wakatoka pale wakaenda Uarabuni Misri, wakafungwa magoli matano.
Na Egypt, na Ahly.
Matatu ilikuwa set piece. Sio? Lakini kocha wa Galaxy walikuja kuitoa Simba wakati wamefungwa alisema maneno yafuatayo. Alisema kwanza wamefungwa na timu mbovu. Akasema lakini timu ambayo hawawezi kucheza set piece iwe za kushambulia au za kuzuia, na huu ndo udhaifu mkubwa wa timu za Kitanzania. Yeye aliaddress timu za Kitanzania. Sawa? Lakini hata let's extend kidogo. Hata ukienda kwenye eneo lazima la CECAFA. This is our main issue. Kama sio issue kubwa, basi tungekuwa walau na sisi tunafunga, lakini tukicheza kwetu ndani hapa tunafungana wenyewe na set pieces zetu, tunafungana, tunapata. Lakini mimi ningependa pia tujipe na sisi wasaa, tuone kama tunajua asilimia 33 ya magoli yote yaliyofungwa EPL msimu uliopita yalifungwa kwa set pieces. Tunafunga magoli mangapi kwenye ligi yetu ya set pieces?
Kwa set pieces?
Tunafunga magoli mangapi ya vichwa kwenye ligi yetu? Alafu tuzifanyie na tathmini hizi timu kama zinafunga zinafungwaje? Unaweza ukaona aina fulani ya mabao yanafungwa hivyo hivyo kwa kujirudia.
Na mtu mmoja anaitwa Fimbo ya Musa amenitumia hapa clip mbalimbali. Fimbo ya Musa anaitwa. Anasema amenitumia Yanga jinsi ilivyofungwa na Azam, goli ilikuwa ni kona, imepigwa kona, goli moja wapo katika
Kwani jemedari
Alifunga beki yule nani yule?
Mbona umeshtuka kusikia Fimbo ya Musa?
Fimbo ya Musa, umeona bwana? Lakini Fimbo ya Musa pia amenitumia klipu Yanga ilipocheza na hawa nani hawa Vipers. Vipers pia ilikuwa kona.
Ilikuwa kona.
Hivyo yani unaona yani aina moja.
Na niwarudishe nyuma kidogo.
Ihefu set pieces.
Hivyo hivyo. Sawa sawa.
Kwa tukizungumza hatumuonei mtu, na huwa sisi tunapozungumza tunakuwa na nia ya kujenga.
Jemedari, hapa kuna sauti ya kocha hapa wa Monastir.
Ya Monastir.
Yeye anashangazwa.
Anaitwa Darko Novic.
Anashangazwa?
Anashangazwa kwa kupata goli mbili kwa set piece dhidi ya Yanga.
Msikilize kochi.
First of all, big respect to our opponent today. As I said before this game, very good and very quality team, and maybe most difficult team in our group. Again, congratulations to them and big respect from our side. And of course, it was a difficult match for us today because, as you know, to open group stage, first time in our history, play at home, that you have to Give your best to achieve win against such an opponent we have today. At the end, my players, everything what we did in the days before, everything what we discussed and everything what we managed, how to play, they do it on the field. And I was only a little surprised because we scored two goals after free kicks. But anyway, our best skills today we didn't use. We missed some good opportunity, but that's it. 2-0 for us. We are happy, and as I said before, we go step by step. Now we have to think about our next match in Cup of Tunisia.
Mmesikia kocha
Kwa maana ya mimi nataka kuchukua hapo kipande cha mwisho hapo.
Cha mwisho
Ile kushangazwa kwamba kwa nimeshangazwa kufunga goli kwa set pieces. Kwamba hakuna sehemu ambayo inatakiwa kuchukuliwa umakini mkubwa.
kama set pieces
Tena kwa maana silikuwa nafunga goli la tatu unajua pia eh? Kwenye mazingira namna ile.
Double save ya Diarra.
Double save ya Diarra nadhani nakumbuka. Kwa hiyo anashangazwa kuona kwamba kuna why magoli mawili chafu mfululizo kwa set pieces nini? Ni kitu cha kushangaza.
Alafu kitu kingine unajua maestro kwenye set pieces. Yaani mnaita watu wenu wote.
Yes.
Si unajua? Yaani mnashangazwa kwa sababu mnaita watu wenu wote. Yaani kama ni warefu, warefu wote wanaitwa kuja kukaa aidha kwenye ukuta, kukabana na watu. Sasa angalia, nilikuwa nazungumza na Wilson wakati tunakuja. Wilson, this is from him. Aliniambia, ambao mimi nimeiona kwa sababu mechi nimetangaza mwenyewe. Aliniambia kwamba shida haikuwa tu pia kwamba ni kimo. Lakini hata hao wenye vimo vidogo, basi hata kwenda kumsukuma mtu kumgasi tunayo ilikuwa shida. Yaani mtu ameruka anapiga kichwa peke yake. Ndio mwalimu kama huyo anashangaa kwamba inatokeaje vile? Kwamba imepigwa mpira mtu ameruka peke yake. Yes, wewe ni mfupi basi. Basi hata kwenda kumgasi nawe inataka uwe na
Okay, ngoja tumsikie rais wa Panda Daladala hapa Wilson Oruma. Wewe mechi umeitazama ya Simba, umetazama mechi ya Yanga, labda ukiangalia wapi zaidi ambapo sasa wanatakiwa wafanye nishafu kuhakikisha wanafanya vizuri katika michezo mitano iliyosalia, maana tushazungumza weakness na tumeona kwamba kwenye mipira ya adhabu ndo kuna changamoto kubwa zaidi.
Nafikiri nianze na mechi ya Simba. Kuna mechi ya Simba, nimemsikia mwalimu Robertinho akizungumza kwa kiasi kwamba amemkosa Saido kwenye ule mchezo.
Saido angeweza kumbeba.
Na ni kwa sababu ukiangalia kwa ujumla Simba walitengeneza nafasi nyingi za kufunga kuliko ni Horoya. Yes, ingawa kabla ya hizo nafasi Simba wangeweza kuconcede hata bao tatu, kwa sababu kwenye kipindi cha kwanza Simba hawakuwa na shot on target hata moja. Kwenye kipindi cha kwanza. Unaelewa? Yes, wao wamekosa pia mkwaju wa penalty Horoya. Lakini baadaye mwalimu alifanya hizo substitution, baadaye aliingia John Bocco, aliingia General Moses Phiri, aliingia Kibu Dennis, na ni nyakati ambazo Simba walitengeneza nafasi nyingi sana. Na kwa nafasi ambazo wamezitengeneza Bocco alipata big chances. Kuna nafasi moja of course alicontrol mpira mara nyingi, lakini kwa umri na kila kitu alichonacho John Bocco nafikiri watu wanamlaumu pale wanamuonea. Nafasi nyingine ambayo aliipata, aliuchipu ule mpira vizuri, lakini kwa bahati mbaya kidogo ukatoka nje ya lango. Ni moment ambazo nafikiri Robertinho anachokifikiria, kama unamtumbukiza Saido kwenye maeneo yale angeweza kufunga goli. So mimi namuelewa anaposema kwamba kwa kiasi Simba imemkosa Saido. Na ukiangalia lineup yenyewe ya Simba kwa namna ambavyo wamecheza, mwalimu ametumia mfumo wa 4-3-3, yani defenders wanne, katikati viungo watatu, mbele strikers watatu. Naona eneo lingine ambalo limembana mwalimu. Kwenye watatu wa mbele kulikuwa na Chama, kulikuwa na Baleke, kulikuwa na Sakho. Nafikiri kama Saido anakuwa kwenye kikosi, maanake Chama amecheza upande ambao basically Saido huwa anacheza. So akiwemo Saido kwenye kikosi, maanake Chama atarejea katikati ya kiwanja ambako naona kama Chama ndo nguvu yake zaidi kuliko ambavyo amecheza wide kwenye wale washambuliaji watatu. Kwa sababu kwenye namba 10 ukiangalia kwenye huu mchezo alicheza Mzamiru Yassin. So kama Simba,
kwa hiyo kwa maneno ya Robertinho, manake Saido ameingia moja kwa moja kwenye kikosi chake cha kwanza.
Sasa kwani Saido tangu umefika hajaingia kwenye kikosi cha kwanza shehe? Yeye ni mtu Ni mtu ambaye anategemewa kwenye kikosi cha Simba. Sio ameingia kikosi cha kwanza tu, anategemewa kwenye kikosi cha Simba.
Na